Ikaleta shida.
Sajia hii sauti lazima italeta shida hii.
Naam, mtazamaji, karibu kama nilivyokuahidi katika sehemu ya kinyang'anyiro katika darubini ya siasa mahojiano, niko na Crispus Yankim ambaye ni mwanahabari mchanganuzi wa maswala, na vile vile niko na Martin Gitonga ambaye ni wakili. Tunajadili mchakato, shughuli nzima ya marekebisho ya sheria ya uchaguzi ya mwaka 2016. Kumbuka ilikuwa ishatengenezwa kama miezi 4 iliyopita, sasa yataka kurekebishwa. Ina athari gani kwa Mkenya isiporekebishwa? Ina athari gani kwa Mkenya ikirekebishwa? Ewe Mkenya mpiga kura, nikakuhusisha katika mitandao ya kijamii. Je, unadhani hii sheria itakuwa na athari gani? At KTN News, at Lofty Matambo, hashtag Dira ya Wiki. Karibu sana Chris, na kuita kwa ufupi, au sio?
Shukran Bwana Matambo. Kabisa, asante.
Crispus. Gitonga, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Ama kuna msamiati wa kiwakili wa kuweza kukaribisha?
Hiyo ni sawa.
Hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Aha.
Ndio.
Tukianza mjadala, kabla nisome jumbe zako ndo nione hisia zako na za wageni wangu. Gitonga, sheria irekebishwe isirekebishwe?
Sheria lazima irekebishwe.
Lazima irekebishwe.
Lazima irekebishwe.
Crispus, irekebishwe isirekebishwe?
Nafikiri swali lako ni kidogo ni tatanishi, lakini ningependa kusema hivi. Kwa sasa muda haupo. Naam.
Kwa sasa muda haupo wa marekebisho ama wa kuuliza wa marekebisho.
Muda haupo wa marekebisho. Ndio. Naam.
Naam, labda nikianza tu na wewe bado, pahali mchakato ulipofika, Alhamisi sheria ilitoka bunge, wabunge wakaipitisha, ambao takriban wote walikuwa mrengo wa Jubilee,
Naam.
wa CORD wakapinga. Sheria ikabidi sasa iregeshwe kwa Seneti, ifanyiwe mchakato tena kuangaliwa kama itarekebishika. Pale ilipofika ni hatua ambayo inaweza kusaidia kuwafikia mwafaka wa wanaCORD ama matakwa yao, ama ni upepo kuvuma tu na kuharibu muda, lakini ikirudi kule wabunge wale wale watasema twende nayo hivyo hivyo.
Wajua, Bwana Matambo, nianze kwa kusema hivi. Taifa la Kenya ni taifa ambalo linaheshimika si barani Afrika pekee bali pia ulimwenguni kote. Ukiangalia taifa la Kenya kwa upande wa Marekani linaweza kulinganishwa na Marekani hapa katika eneo la Afrika Mashariki. Maanake kule Marekani wanasema kwamba Marekani ikianza kukohoa ama ikipata kohozi, ikianza kukohoa mataifa mengine ambayo yako pale jirani yanashikwa na kile kikohozi. Vile vile ndivyo Kenya.
Kwa hivyo kama iko na kifua kikuu, mashirika yote yanapata kifua kikuu.
Bila shaka, bila shaka. Ukiangalia taifa la Kenya ni taifa ambalo likipatwa na maradhi, taifa kama vile mataifa jirani Uganda, taifa jirani la Ethiopia, taifa jirani la Tanzania, matatizo yanaanza kuwapata wananchi wa mataifa hayo.
Naam. Tanzania.
Lakini kwa nini nisema hivyo? Kwa sababu tabia ambayo tunaona kwa sasa ya viongozi wetu ni hulka na tabia mbovu, tabia potovu, na ni jambo la kusikitisha. Manake kwa sasa tunahesabu miezi kama takriban 7 kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Kweli.
Lakini takriban majuma mawili ama juma moja unusu lililopita hivi ulishuhudia ile vurugu ambayo ilikuwa katika bunge la kitaifa. Ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo viongozi kwa sasa, ikiwa wanatilia maanani maisha ya Mkenya wa kawaida, ikiwa wanatilia maanani siku za usoni za taifa la Kenya, ni sharti waweze kuketi chini na kujiuliza. Kuna mwanafilosofia mmoja ambaye anasema ikiwa unaweza, anajulikana kama Aristotle, ikiwa unaelimisha bongo pekee bila kuelimisha nafsi, basi umepotoka, haujaelimika hata kidogo. Na nafikiri kama taifa hapo ndipo tulipo kwa sasa. Naam.
Watu wamesoma lakini nafsi zimekengeukiwa.
Nafsi haijaelimika. Nafsi imekengeuka. Tumesahau yale mambo ambayo yalitokea mwaka 2007. Tumesahau yale mambo ambayo yanalikumba taifa la Kenya. Tunashughulikia ubinafsi. Lakini nikirejelea swali lako, umeuliza kwamba sheria irekebishwe isirekebishwe.
Naam.
Kwangu mimi nafikiri tukizingatia ile ripoti ya Kriegler, ile tume iliyokuwa ya Kriegler ambayo ilichunguza ule utata uliotokea kuhusiana na matokeo ya urais ya mwaka 2007.
Mwaka 2007.
Nafikiri kidogo ningesema kwamba it is too late. Ni mjadala ambao haufai kwa sasa. Pengine ni mjadala ambao tu tunaweza kuzingatia ikiwa taifa la Kenya halihesabu mwezi mmoja hadi miezi 7 kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Upige kura. Wakubaliana naye it is too late, tumechelewa.
No, nakubaliana naye kwa wakati. Ndio wakati umeyoyoma. Na hiyo ndo sababu ambayo tulipoenda kotini, tuliomba koti tukasema Kesi letu lina umuhimu sana, tusipoteze wakati. Na hiyo ndio sababu koti ili certify hiyo kesi ikasema ni urgent, kwa sababu koti ikikuja itikie kesi letu inamaanisha sheria hiyo lazima irudishwe kwenye bunge. Na hiyo ndio kusema ni kweli wakati hauko, lakini yawezekana. Kwa nini nasema yawezekana?
Yawezekanaje?
Kwa nini nasema yawezekana? Wiki iliyopita ama wiki mbili iliyopita tuliona kwamba bunge ililazimishwa kuketi kwa muda wa siku 2 na ikapitisha, ikabadilisha sheria hiyo hiyo ambayo tuko kotini tukipinga. Kwa hivyo kusema kwamba wakati wa huko, vile vile koti ikisema kwamba sheria hiyo ni mbaya, lazima ibadilishwe, tungetarajia kwamba spika ataita bunge mara bila kupoteza wakati, wakae na waibadilishe, kwa sababu sheria hiyo ndio inayozuia ukeketaji wa lawlessness.
Naam, Bwana Gitonga wakili, kabla ujibu, mulikuwa miongoni mwa wale mawakili ama wale wakereketo ambao mlitaka kuipinga kabla hata huu mjadala.
Nafikiri
Ni vipengele vipi wewe kama wakili ambavyo uliona vina tatizo haswa kwa Mkenya mpiga kura mkataka virekebishwe?
Ndio. Kuna vipengele mbili haswa. Ya kwanza, sheria iliyopitishwa, section 2 ya hiyo sheria ilibadilisha maelezo au kufafanua nomination day. Nomination day ni nini? Hiyo ni siku ambayo chama ama vyama inapaswa kuchagua wale watakaogombea viti vya uchaguzi. Now, nomination day katika hiyo sheria ilivyo sasa hivi inasema nomination day itakuwa siku 60 kabla ya uchaguzi. Hiyo ni sawa. Lakini shida tulionayo ni kuwa section 10B ya sheria hiyo hiyo inasema submission day nayo pia lazima ikuwe siku 60 kabla ya uchaguzi. Hiyo ni kusema nini? Chama ikishachagua wale watakaogombea kiti na ichague na iseme uchaguzi wao utafanywa on the 60th day kabla ya uchaguzi.
Naam.
Na ikishamaliza hivyo, hayo majina ya kuwa submitted kwenye tume ya uchaguzi.
Siku hiyo hiyo
Siku hiyo hiyo, ule ambaye atakuwa hajafurahishwa na hiyo process ya kuchagua ataenda wapi?
atashindwa kukata rufaa
Atashindwa kukata rufaa. Katiba yenyewe imesema tume ya uchaguzi inayo jukumu la kutatua mashida yanayoweza kutokea katika chama wakati wa nomination.
katika chama,
Na inapaswa kupeana uamuzi wake kabla ya siku 7 kabla ya majina hayo kupelekwa kwenye hiyo tume. Na ukisema sasa siku ya 60 uchaguzi umekushafanywa, majina yamepelekwa kwenye tume, mtu amekosa ama
hajaridhishwa,
hajaridhishwa na hiyo process, ataenda wapi?
hana kwa kwenda. Naam, hicho ni kipengele kimoja. Cha pili umesema ni viwili.
Cha pili ni hiyo sheria yasema kwamba tume ya uchaguzi ita conduct huo uchaguzi wa vyama. Hiyo ni kubadilisha, ilibadilishwa. Mbeleni section 31 ilikuwa inasema ya kwamba, na section 13 ilikuwa inasema uchaguzi wa vyama utafanywa na vyama. Kazi ya tume ni kusupervise na kuregulate, kusimamia huo uchaguzi.
Kusimamia.
Waelewa? Lakini walibadilisha hiyo sheria wakasema ya kwamba tume ya uchaguzi lazima pia iconduct hiyo uchaguzi.
Hapo mkaona kuna shida.
Kuna shida na nitakueleza ni kwa nini. Haiwezekani ya kwamba tume ya uchaguzi ita conduct nomination alafu mtu akose kuridhishwa na hiyo process, alafu aende mbele ya hiyo tume hiyo hiyo kusema sijaridhishwa na vile ambavyo umeconduct hiyo uchaguzi, nataka kukata rufaa.
Kwa tume hiyo hiyo
Haiwezekani. Hawezi kuwa judge na hawezi kuwa participant kwa hiyo process.
hakimu na ni wewe wewe. Katika mifano yake miwili ya hivi vipengele katika sehemu ya pili ya hii sheria
Haiwezekani.
naam.
vina uzito kwamba marekebisho yafanywe kulingana na wewe.
Nafikiri hadi pale ambapo Bwana Gitonga amefika tunakubaliana naye hasa kuhusiana na kile kipengee ambacho kinahitaji Tume Huru ya Uchaguzi IEBC iweze kusimamia zile shughuli za vyama vya kisiasa, uteuzi wa vyama vya kisiasa moja kwa moja.
Uteuzi
Nafikiri hadi kufikia hapo tunakubaliana na tunaungama kwamba na shida na swala hilo.
kuna shida napo
Na ukikumbuka katika mijadala yetu ya awali nilisema kwamba si vema kusema kwamba Bwana Lofty Matambo ndio rifari alafu kisha aje asimamie shughuli ya uteuzi ya vyama kisha baadaye tuende kwake kumlalamikia.
kumlalamikia.
Nafikiri pale ni kuna dosari kubwa na sharti bunge liweze kuzingatia kipengee hicho na waweze kurekebisha. Lakini mwanzo niseme kwamba nisieleweke vibaya, Nilisema kwamba kwa sasa hakuna muda wa kufanya marekebisho ambayo yanahitajika. Si kumaanisha kwamba kuna makosa.
Si kwamba hakuna makosa.
Mimi binafsi ninaona kuna dosari nyingi sana kuhusiana na sheria ya uchaguzi. Lakini tuseme hivi, Bwana Matambo, utata uliopo kwa sasa kati ya CORD na Jubilee hauhusiani na swala la uteuzi, hauhusiani na swala la IEBC kusimamia ama kutosimamia.
Nilikuwa naja hapo.
Linahusiana na kipengee kimoja tu, kutumia mfumo wa teknolojia ama kutumia mfumo mbinu badala.
Naam. Mbinu mbadala badala ya mfumo wa kielektroniki.
Nafikiri hapo ndio kuna tatizo. Ndio.
Hapo ndo kwenye shida.
Hapo ndipo kuna shida. Na ningependa kusema hivi, ukiangalia CORD na Jubilee, tatizo lililopo si mbinu ambayo inahitaji kutumiwa, uwe ni mfumo wa kidijitali ama uwe ni mfumo wa zamani ama mbinu badala. Tatizo lililopo ni kutokuwa na uwazi kati ya Jubilee na CORD. Ule
Uwazi wa aina gani?
ubinafsi, ile kupimana nguvu, kuona kwamba Matambo ikiwa na ujua huu, pia mimi na ujua huu.
Mimi naujua huu wa nyuma.
Nafikiri hapo ndio tatizo ambalo liko, na sharti Wakenya waambiwe ukweli. Na ikiwa Wakenya wataweza kupima na kuchanganua na kuona kwamba CORD na Jubilee hawasemi ukweli, nafikiri hapo Kenya itaweza kukombolewa. Naam.
Kwa hivyo naam, ulivyozungumzia kwamba tatizo ni hiki kipengele cha kielektroniki ambacho kilibadilishwa na wanakodi wanaona hakuna haja kibadilishwe.
Ndio. Ndio.
Kwako wewe unasemaje kama mchanganuzi?
Sijui
Kitaleta shida gani
kama ni kweli kwamba CORD inaona kisibadilishwe ama Jubilee inaona kibadilishwe.
kibadilishwe?
Kumbuka kwamba nimekuambia kuna undumakuwili kati ya CORD na Jubilee. Hawasemi ukweli.
Wanaume wakivuvia.
Lakini kwangu mimi wanauma wakivuvia. Lakini kwangu mimi taifa lolote lile, iwe ni Marekani, iwe ni Ghana, iwe ni wapi, ama taifa lolote lile, ama uwe mtindo fulani ama mbinu fulani ambayo inatumika kwa sasa, sharti kuwe na backup ama alternative, mbinu badala ambayo inaweza kutumika. Kwa mfano, kwa nini niseme hivyo? Juzi nimekuwa mashambani na singeweza hata kusoma Twitter, singeweza kulog on hata kwenye Facebook, ama hakuna mtandao.
Hakuna mtandao.
Mtandao ambao uko ni weak. Sharti tuweze kuwa na ile backup system. Kwa hivyo hapo nakubaliana 100%, sharti tuweze kuchunguza masuala ambayo yako kwa sasa. Ikiwa muda upo wa kutosha, sijui. Ikiwa muda haupo, sijui. Hilo ni swala ambalo tunaweza kulijadili katika pengine makala mengine.
Tutajadili hata hivyo hizi mbinu mbadala ni zipi ambazo zinaweza faa na ni zipi hazifai, au sio? Lakini katika Twitter wacha nisome mbili tatu katika ile swali tumeuliza, je, unadhani marekebisho ya sheria hii ya uchaguzi wa mwaka 2016 yanaweza kuleta athari gani kwa Mkenya mpiga kura? Hemedi Bainito anasema niko ndani ya mjadala kutoka Magadi Soda, nataka wakili aelezee zaidi hicho kipengele tata. Reverend Harrison Kosgei anasema nadhani haitakuwa na athari yoyote iwapo itafanywa kwa faida ya mwananchi. Niko Leso Nandi. Kidogo amenichanganya na ngeli, ameivunja vunja hapa kidogo. Kefa Bosire Ngeno anasema nikiwa Kaloleni Kilifi kule hakuna shida, uchaguzi ni wa wananchi, kwa hivyo hana shida, irekebishwe isirekebishwe. Hapa sasa ndo kunataka yale mafunzo ya umma, au sio?
Nafikiri pale kuna tatizo, na mara kwa mara ninapokutana na wananchi nawaambia wa aina hii, nawaambia shughuli ya uchaguzi ama shughuli yoyote ya kisiasa, sharti wewe kama mwananchi uhusike 100%, marake ujue inakwendaje.
Wa aina hii ujue inakwendaje.
Marake ni Wakenya kama hawa ambao wanaturejesha nyuma. Ukiona kiongozi anachaguliwa pengine baada ya miaka 5, kisha unalia miaka mingine 5 ama hata miaka 10, na wewe mwenyewe ulisema hainihusu chochote.
Hakuna shida.
Unaona?
Ya mwisho hapa, huyu ni Nathan Makaka anasema naomba wakili aongee juu ya swala tata, jinsi matokeo ya urais yatatumwa. Tuendelee na hapo.
Hapo tunaingilia swala la teknolojia tena.
Naam.
Sheria imeeleza kwamba vile sheria ilivyopitishwa na mrengo wa CORD na mrengo wa Jubilee ilisema ya kwamba lazima teknolojia itumike. Na wakumbuka ya kwamba kabla ya mrengo hizo mbili kuja pamoja kulikuwa na uzushi. CORD walikuwa wanafanya maandamano kila siku, ikabidi wote wawili waje pamoja, wakae chini, walikutana kwenye hoteli ya Windsor, wakazungumza karibu wiki mbili, wakatoka nje wakakuja wakasema Hii ndiyo ripoti yetu. Na wakasema ya kwamba baada ya kujadiliana tukaona ya kwamba teknolojia ni muhimu itumike kusaidia uchaguzi, na wakabadilisha sheria. Na hapo ndio mrengo wa CORD nayo inaleta utata. Inasema sheria hii ilipitishwa baada ya mazungumzo. Yawezekanaje ya kwamba ibadilishwe bila mazungumzo yale yale? Teknolojia ni muhimu, ndio, lakini lazima pia changamoto ya teknolojia vile Chris amesema akiwa mashambani hakuweza kutumia tweets na hayo mengine.
Kutuma tweets.
Ni kweli, lazima hiyo ni reality iliyo kwa ground ya kwamba teknolojia haijatambaa kila sehemu nchini.
Sasa Wakenya wana wasiwasi haswa katika swala la matokeo kura za urais. Wanasema zitapitia pitia mianya mianya. Unaweza kuwaelezea vipi, kumweleza vipi Mkenya mpiga kura ambaye yuko na huu wasiwasi tayari? Manake hii ndio ile tunaita taharuki ambayo inakuja ikijengeka kufikia karibu na upigaji kura ama wakati wa kupiga kura, taharuki imetanda kote. Manake mtu anasema naenda kupiga, lakini matokeo ya urais yatapitia njia zingine kabla yafike kule kuhesabiwa. Unaweza kumfahamisha vipi hii njia mbadala itasaidika vipi, itasaidia vipi iwapo kweli itapita?
Vile hapo ndio tume ya uchaguzi inapoingilia, na hapo ndio jukumu lao, kazi ni kwao.
Naam.
Sheria iko, sheria yasema lazima teknolojia itumike. Kazi kwao ni kwamba kutayarisha mikakati yote ya teknolojia kutumika, na isitoshe ni kutayarisha mikakati, lazima iende kwa wananchi, iwaeleze mfumo utakaotumiwa na itakavyofanya kazi, ndiposa wananchi waelewe.
Na wananchi waelewe.
Waelewa?
Muda upo.
Muda upo, muda upo, muda upo, muda upo, muda upo ya kusema kwamba mrengo wa CORD, mrengo wa Jubilee, mahakama, tume ya uchaguzi, lazima zote zije pamoja, zipe kipaumbele uchaguzi.
Miezi 7 yatosha kuzunguka kaunti zote kuwaelezea wananchi.
Kama ni kesi iliyo kotini sasa hivi, lazima ipatiwe kipaumbele, uamuzi utolewe mapema, ndiposa tume ya uchaguzi iweze kupata wakati wa kutosha. Lakini hii kupoteza wakati ya kusema tu ni vita ya hivi na vita ya vile, hiyo ndio inayopoteza wakati.
Njia mbadala ni ipi nzuri? Maanake umesema pia wewe pale kuna shida.
Nafikiri njia badala mwanzo ni kuwa na uwazi kati ya mirengo yote miwili. Wajua, tatizo lililoko katika taifa la Kenya ni kwamba tumechukulia uchaguzi kama jambo la kufa kupona. Ikiwa sitapata ile nafasi ya kuwakilisha wananchi, basi mambo yangu kwisha. Na hapo ndilo tatizo, ama hilo ndilo tatizo kubwa kwa taifa la Kenya. Ikiwa kutakuwa na uwazi kati ya mirengo yote miwili ama vyama vyote vya kisiasa, basi hatutakuwa na hizi jazba za kisiasa na mori kupanda kila baada ya miaka 5 tunapokaribia uchaguzi. Jambo la pili ni IEBC, kama vile mwenzangu alivyosema, kuhakikisha kwamba inafanya kazi ima faima na kuweka mikakati ambayo inahitajika, kuhakikisha kwamba kuna uwazi, kuhakikisha kwamba kuna ile civic education na kuhakikisha kwamba kuna voter education ili kuweza kumwelimisha Mkenya tunapokaribia uchaguzi. Nafikiri tukifanya hivyo tutakuwa tumeweka ile mikakati kabambe ya kufanya kwamba kuhakikisha kwamba Wakenya watakapokwenda kupiga kura hawatakuwa na wasiwasi wowote. Jambo la tatu, nafikiri kwa sasa kuna mambo muhimu ya kujadili, si mambo ya teknolojia kuhusiana na mimi. Teknolojia ni mojawapo tu ya mambo, lakini kama nilivyosema, inakuja wakati ambao haufai. Jambo ambalo tunafaa kuzingatia kwa sasa ni kuhakikisha kwamba IEBC ina wafanyikazi wa kutosha. IEBC ina tume ambayo tayari imeteuliwa. Na tunapogusia IEBC nafikiri ni jambo la muhimu kuwapongeza wale wanajopo ambao wamekuwa wakishughulikia ile shughuli ya kuteua wana IEBC wapya. Tumeona kwamba tayari wamependekeza majina ambayo yameidhinishwa na rais, na sasa tunatarajia mjadala kuanza bungeni, bunge litakaporejelea vikao vyake na kuhakikisha kwamba tume ya Isaac Hassan imekwenda nyumbani na tume pengine kama Chebukati ikiwa atapatiwa nafasi kuweza kuchukua usukani.
Naam.
Lakini kidogo na wasiwasi pale.
Bwana Chris, labda nikukatize kidogo.
Naam. Naam.
Umesema kwamba iwapo IEBC itachukua jukumu na kufanya uhamasisho kwa umma ili wajue hii mbinu mbadala itatumikaje bila kuwahujumu ama kuwahadaa.
Ndio. Ndio. Naam.
Wewe mwenyewe umesema hakuna muda, miezi 7 itatosha kufanya hayo ndio Wakenya wawe na imani.
Kuna jambo moja Bwana Matambo. Mimi kwangu nafikiri tuna tatizo. Na hilo tatizo ni kwamba huenda uchaguzi usifanyike kwa njia ambayo tunahitaji sisi kama Wakenya, njia ambayo tunataka, njia ambayo pengine tunatarajia. Manake miezi 7 si muda mrefu, Bwana Matambo. Ukizingatia yale mambo ambayo IEBC inastahili kufanya kwa sasa, Kumbuka kuna shughuli ya kuweza
Itakuwa ni tume mpya ndio yajifunza funza, shika hapa ikiacha pale.
itakuwa ni tume mpya ndio. Bila shaka, bila shaka tumeona kuna vuta ni kuvute kuhusiana na suala la kununua vifaa vya kupigia kura, kuna vuta ni kuvute, na hili jina la fedha hazitoshi, sijui kuna masuala kadha wa kadha, na hili jina la Chebukati pia naona pengine huenda likaleta utata, manake unajua afisa mkuu mtendaji wa IEBC Chiloba anatoka eneo moja na Chebukati.
Naam. Fedha hazitoshi. Chiloba.
Sasa sijui swala kama hilo litashughulikiwa vipi. Mi kwa mtizamo wangu naona litakuwa pia ni swala la kisiasa.
Kwa hivyo kuna mengi zaidi mbali na haya ambayo tunayaona
Kuna mambo, vijimambo na mambo na vijimambo ambavyo vinahitaji na majambo kushughulikiwa.
na majambo. Naam, Gitonga.
Vile ningesema tume ya uchaguzi ilipeleka mswada wake kwa komiti ya sheria. Na kunayo maneno mengi, achana na sio maneno ya teknolojia peke yake, hata ile swala ambalo tunalo kwenye koti sasa hivi kuhusu nomination day na submission day, tume la uchaguzi lilisema jambo hilo hajapatia kipaumbele jukumu lake la kutatua matatizo yanayoweza kutolewa, na kuna hayo mengi. Vile ningesema ni bunge ilichagua maswala chache kutoka kwenye hiyo ripoti ya IEBC. Vile ambavyo ingefanya ni kuchukua yale maneno yote, matatizo yote ambayo IEBC ilikuwa imeidentify kwenye hiyo sheria na kuyatatua. Basi hatungekuwa hapa.
Naam.
Hata sisi hatungekuwa kotini. Kwa sababu maneno hayo kama yangeweza kutatuliwa, basi ingekuwa ni bila kupoteza wakati. Yangekuwa yametatuliwa na tungeweza
Nani alizembea? Ni koti? Ni bunge kutafuta kipengee kimoja na kukileta, labda kilete ubabe wa kisiasa kama wengine wanavyosema? Nani
Vile ningesema ni bunge, kwa sababu tume ya IEBC ilikuwa imeshafanya kazi yake. Ilichambua sheria hiyo na ikasema haya ndio yale matatizo tunayaona. Mara ni pesa ambayo haitaweza kutosha, teknolojia pia italeta shida, nomination day na submission day pia ni swala nyeti ambalo lazima liangaziwe.
ngaziwe
Hayo yote ilikuwa mswada mkubwa, lakini bunge nayo ikakuja ikachukua ile, you know, ile jambo la elektroniki ndio ilipatiwa kipaumbele.
elektroniki kile kipengee kile
Waelewa?
No.
Kwa hivyo ni bunge ilizembea. Nayo koti nayo ningesema kesi yenyewe ilipelekwa kotini in Oktoba.
Ileta shida.
Mpaka saizi haijaamuliwa. Mbona tunapoteza wakati? Kama koti pia inajua hakuna wakati, swala hili wamesoma kesi yenyewe, lazima ipatiwe kipaumbele, tupatiwe uamuzi ndiweze kupatiana direction, iseme bunge lazima ibadilishe hii kesi ama ikose kubadilisha.
Na bwana wakili, swali ambalo Mkenya mwingine anajiuliza, tume hii ama jopo hili la Kiraitu seneta wa Meru lilipotengeneza na kupeleka sheria mwezi Septemba, kwa nini ilipitishwa kama Wetangula alivyosema pale wakifanya mchakato bila kubadilishwa hata koma wala kituo? Kwa nini sasa hivi wabunge wale wale tena wamerudi wanataka kutoa vipengele vingine?
Wale.
Shida iko wapi?
Hapo ndio shida. Hapo ndio shida ilipo. Ripoti hiyo ya Kiraitu na Orengo ilikuwa vile nilivyosema, walikaa kwenye hoteli wiki mbili, wakilala huko, wakikula huko, wakachambua hiyo maneno yote ya sheria, wakakuja na ripoti yao. Mbona ikuwe sasa kama ni wakati wa kubadilisha, ikuwe ni mrengo mmoja ndio inasema ibadilishwe na huu mrengo mwingine hutaki kubadilishwa? Mbona wasikae chini vile walivyokaa chini wakati huo, kwa sababu ya imani, kwa sababu ya uchaguzi, kama na kuelewana?
Kuelewana. Kwa hivyo kuna ubabe wa kisiasa hapo unachezwa, kuna karate ya ubabe wa kisiasa.
Lazima.
Crispus, sisi wa Kenya tunazungushwa tu, lakini kuna mambo fulani pale ni mrengo upi kuna nguvu kuliko mwingine?
Wajua Matambo, swala la uchaguzi ni swala la kisiasa na lazima kuwe na ile hali ya kupimana nguvu, ubabe wa kisiasa. Wajua mrengo wa CORD wanataka kuingia serikali, mrengo wa Jubilee nao wanataka kusalia madarakani.
Naam. Nataka kushikilia.
Kwa hivyo jambo lolote lile sharti waweze kuibua moja mbili tatu hivi ili waweze kupimana nguvu. Je, tungali tuna idadi ama pengine tumepungukiwa? Lakini mara kwa mara mimi husema hivi, Mkenya anafaa kuerevuka. Wacha wanasiasa wafanye mambo yao, kisha uchaguzi utakapotimia, Wakenya nao wapate ile fursa ya kufanya mambo yao, na mambo yao ni kwenda kupiga kura kwa njia ambayo inastahili. Nafikiri ikiwa tutafanya hivyo, basi kama taifa tutaweza kusonga mbele. Na pengine kuendeleza mjadala huu, Wajua, ni jambo la kusikitisha kuona kwamba viongozi wanapimana nguvu kiasi kwamba wanalimana makonde kule bungeni. Nafikiri Bwana Ekwee Ethuro ambaye ni spika wa Senate amechukua hatua muhimu ambaye imeepusha mambo mengi. Unaona kwamba CORD tayari walikuwa wamesema kwamba watafanya maandamano tarehe 4 kuhusiana na yale mambo ambayo yalitokea katika bunge la kitaifa. Na tumeona kwamba Bwana Ethuro alipokwenda pengine kusimamia ule mjadala katika bunge la Senate, wana Senate waliweza kujadili mambo yao kwa njia ya hekima na wakaweza kusema kwamba swala hili liachiwe kamati ya kisheria ambayo inaongozwa na Senator Amos Wako. Kwa hivyo kama taifa tunataraji pengine Senate katika siku hizi mbili ama tatu ambazo zimesalia kabla ya tarehe 4 litaweza ama Senate itaweza kushughulikia swala hilo na kupokea maoni, na ni jukumu la Mkenya. Manake ile kamati ya Amos Wako imetoa fursa kwa Wakenya na vile vile wadau mbalimbali katika shughuli hii ya uchaguzi kuweza kufika pale mbele yao na kuweza kutoa sauti yao na kuweza kutoa maoni kuhakikisha kwamba swala hili linapata ushirikishi wa Mkenya wa kawaida kabla pengine ya kutoa maamuzi.
Naam.
Kwa hivyo nalojaribu kusema ni kwamba Mkenya ana jukumu. Jukumu la Mkenya ni kuhakikisha kwamba amefika pale kutoa maoni yake na kutoa uongozi. Manake uongozi pia unafaa kutolewa na Mkenya, si kutolewa na viongozi ambao wanafeli mara kwa mara.
Kazi kwa Mkenya, hashtag ni Dira ya Wiki. Tuko katika kinyang'anyiro, tunajadili mswada huu wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi mwaka 2016. Katika mitandao ya kijamii nimekuhusisha katika Twitter @KTNNews, @LoftMatambo. Je, unadhani marekebisho ya sheria hii ya uchaguzi yatakuwa na athari kwa Mkenya? Je, unadhani marekebisho ya sheria ya uchaguzi mwaka 2016 yatakuwa na athari yoyote kwa Mkenya? Anasema sana tena sana. Huyu ni Maye Edwin. Anasema athari itakuwa kubwa. Kenya imebakia kuwa nchi ya jitafutie jitoe, pata kula iba tulia. Mazito haya. Haya, Mkenya huyo ashaandika, si mimi. Tony B anasema ndio itakuwa na athari kubwa sana, lakini wanataka kujua hii athari itakuwa ni athari aina gani. Crispus Yanke, asante sana. Naona kweli mtandao wafanya kazi. Rose Rajab unasema unafuatilia mjadala na utajua kama athari hiyo itakuweza kuathiri hata wewe. Dan Kaleka anasema na mimi na vile vile pia natazama, nataka kujua zaidi hii athari haswa mfumo huu wa manuali ama usiokuwa wa kielektroniki. Shauma ulimi hapa. Mfumo huu ambao si wa kielektroniki utakuwa na athari gani kwa hawa watu? Labda tujadili watu wa Kenya. Ndio swali jingine ambalo pia Mkenya anajiuliza na pia mimi ningeuliza, baada ya mjadala huu kujadiliwa, umefika katika seneti, tume hii ya kisheria ya Amos Wako imeteuliwa kuweza kujadili. Tume hii na seneti italeta mabadiliko yoyote wakati mswada huu utaregeshwa bunge? Manake watu ni wale wale. Kuna msemo wa tyrant of number. Kutakuwa na mabadiliko yoyote ama ngoma itaendelea vile vile kama wanavyosema watu? Yankim.
Nafikiri kama nilivyosema hapo awali, Matambo, ni kwamba hatua ambayo Spika Ekwee Ethuro alichukua ni hatua muhimu sana. Manake yale mabadiliko ama yale marekebisho ambayo yanatarajiwa katika sheria hii ya uchaguzi yataweza kumshirikisha pakubwa Mkenya wa kawaida ambaye atafika pale na kutoa maoni yake katika siku tatu ama mbili ambazo zimesalia.
Lakini hatma ya sheria ni bunge la kitaifa.
Hatma ya sheria ni bunge.
Mkenya atatoa maoni, seneti itatoa pendekezo, bunge la taifa ndio mwisho wa ngoma.
Mkenya atatoa maoni, ndio. Naam. Sasa pale ndio Mkenya atatizama. Mkenya atatizama, je, mimi nilifika pale nikatoa maoni yangu. Maoni yangu yamezingatiwa ama hayakuzingatiwa? Jambo letu sisi kama wachanganuzi ama sisi kama Wakenya wengine ni kutoa ari kwa viongozi kwamba sharti wasikize sauti ya Mkenya wa kawaida. Wasikwende tu pale bungeni kufanya mambo yao sababu ya ubinafsi wa kisiasa. Manake mambo kama hayo ndio tuliona yalitokea katika bunge la kitaifa. Na katika bunge la Senate nafikiri kidogo walipata changamoto, wakasema sisi kama bunge la Senate hebu tutafute jinsi ya kutuliza joto la kisiasa ili kuhakikisha kwamba hamna umwagikaji mwingine wa damu kama ilivyokuwa mwezi wa 4 mwaka huu.
Bwana Gitonga, shinikizo la seneti la tosha ama bunge ndio litaamua tena mwisho?
No, shinikizo la Senate litatosha, ni kweli. Vile ningesema, Senate na National Assembly zote ziko kotini.
Hilo ni jambo ambalo halijatokea kwenye umma, raia hawajui hivyo. Senate wako kotini, National Assembly wako kotini, mawakili wao pia wako kwenye hii kesi ambalo tupo. Wote wameweka kesi yao na koti lazima pia iweze kuweka uamuzi wao. Sijui ni kwa nini bunge lionelea ni vyema, ingawa jambo lenyewe liko kotini, wajadili na wabadilishe bila kungoja uamuzi wa koti.
Wajadili bila kungoja uamuzi wa koti,
Kwa sababu unajua uamuzi wa koti unaweza kuja, ndio Senate yaweza kutoa uamuzi wake, lakini nayo koti nayo baadaye ije itoe uamuzi wake iseme sheria yote ni mbaya, lazima ibadilishwe.
ikinzane.
Unaona sasa ni kupoteza wakati tena. Because lazima wafuate order ya koti.
Kwa hivyo Mkenya hapa anapotezewa pesa zake, kamati kukaa na vitu vyote, ama ingeachiwa bunge la taifa kama ni kujadili, litakavyoamua liamue.
Pesa, wakati.
Maanake mwisho wa siku tena utaregeshwa kwao mswada huu, wakaamue kama haya mapendekezo yako sawa ama hayapo sawa.
Kwangu mimi
Lazima pia uelewe senators ambao wako kwenye Senate wana represent wananchi.
Kweli?
Ndio kamiti ya Amos Wako inaketi inasikiza maoni ya wananchi. Vile tu ambavyo tungependa, vile wananchi wangependa, ni maoni hayo lazima yapawe kipaumbele. Na watakaporejea kwenye Senate, tungetaka tuone maoni hayo yakipewa kipaumbele.
Naam.
Na kama haiwezekani, kama teknolojia ndio inayoleta shida, basi lazima Senate itoe uamuzi wake. Isilete siasa za mrengo wa CORD, mrengo wa Jubilee. Na tunatumai ya kwamba vile tulivyoona uongozi wa speaker wa Senate, vile tulivyoona senators wenyewe pia wanavyoendeleza kazi zao ni tofauti sana na vile tulivyoona bunge yenyewe ikifanya kazi yao.
Kweli kabisa.
So tunayo matumaini.
Tukimalizia, naam, tukimalizia kuna hili swala la idadi bungeni, tyranny of number katika mabano. Ababu Namwamba katika taarifa yetu moja hapa zilizopita amezungumzia kuhusu jinsi wanakodi walivyojibwaga kwa kutoroka kutoka bungeni kwenda kupiga kelele nje badala ya kuumana meno na wenzao pale. Je, hili swala linaathiri vipi upitishaji wa sheria hii ikiwa ni mfano? Je, wabunge wa CORD wamelaza kidogo, wamekosa mbinu na kuamua ile mbinu wanaotumia watatumia, lakini haitafaa maanake idadi ni kubwa ya wanajubilii bungeni?
nafikiri pale kwa Ong'eng'e wanasema ni tactical retreat. Lakini ile tactical retreat haikufaa kwa wakati huo, maanake wangefika pale watoe changamoto zao, waseme sikizeni bwana, sisi tuna taifa ambalo sharti tulishughulikie kama viongozi. Lakini wao walifika pale wakatizama, wakasikia kuna tyranny of numbers, wakasema bas, kama kuna tyranny of numbers wajua, wacha sisi tu retreat. Lakini si jambo la busara kufanya hivyo. Ikiwa kuna jambo ama mjadala wa kitaifa, na mara kwa mara, hasa hasa ili bunge la 11, tumeona mambo mengi sana yakitokea pale. Ikiwa kuna sheria muhimu inajadiliwa, kuna upande mmoja wanakurupuka bungeni, wanaondoka. Nafikiri ni jambo ambalo tunapokwenda katika uchaguzi tuweze kujiuliza kama Wakenya, je, tuna viongozi ambao wanafaa ama hawafai? Unapokwenda kupiga kura kuanzia kwa MCA hadi katika nyadhifa ya kitaifa, ujiuliza maswali ambayo yanafaa kama Mkenya. Na nafikiri kidogo Bwana Matambo, swala hili ama mjadala ambao uliopo kwa sasa kwangu mimi ni mjadala ambao haukustahili kamwe kurejeshwa katika bunge la kitaifa wala Senate.
Naam.
Kwa nini niseme hivyo?
Ungebaki kotini ama?
Huu ni mjadala ambao ungeshughulikiwa na ile kamati ya watu 14 ambao ilikuwa imeteuliwa na pande zote mbili.
Naam.
Manake pale kulikuwa na mjadala wa hekima, kukawa na mjadala na mwelekeo. Lakini kwa sasa ikiwa unarejesha swala ambalo ni tumbo joto kwa watu wengi, unalibwaga pale kwenye kuku wengi, unalibwaga pale, watalimana bana.
Ambao wenyewe wanakinzana. Na si kuku pekee, kuna kuku, kuna njiwa, kuna bata mzinga.
Kuna njiwa, kuna vifaranga watakanyagwa pale.
Kusema kweli, swali ambalo tunapaswa tunalopaswa tujiulize ni hii: kamati ya watu 14 ni kazi gani ilikuwa inafanya kwa wiki mbili?
Tumalizie Bwana Kitonga, sekunde 30 tukimalizia. Naam.
Kama matatizo haya yote yako kwenye hiyo sheria.
Naam. Hayo yakiendelea kuchakatwa, labda msimamo wako wa mwisho labda kwa Mkenya, sekunde 30.
Vile ningesema kesi yenyewe iko kotini. Tungoje uamuzi wa koti. Vile ningetaka ni koti yenyewe iweze kuangazia na kuona umuhimu wa kesi hii. Iipe kipaumbele, itoe uamuzi wake mapema, ndiposa iweze kupatia bunge, Senate wakati wa kutosha wa kurekebisha na kulainisha sheria yenyewe iambatane na katiba.
Asante. Yankim?
Sharti asasi zote za serikali na asasi za umma ziwajibike, ikiwa ni bunge la kitaifa wala senate wala mahakama. Hili ni swala lenye uzito mkubwa kwa Mkenya, na hili ni swala sharti ambalo liangaziwe kwa mapana na marefu na kuhakikisha kwamba uamuzi ambao unatolewa ni uamuzi wa kukubalika kwa Mkenya yote yule.
Shukran sana. Na mtazamaji, ndo mwisho tamati ya mjadala wetu wa Kinyang'anyiro Ijumaa hii katika swala hili tata, swala moto kama wanavyosema linatia tumbo joto. Nikauliza katika mitandao ya kijamii kwenye Twitter, je, unadhani marekebisho ya sheria za uchaguzi yatakuwa na athari yoyote kwa Wakenya? Hashtag Dira ya Wiki. Asilimia 61 wamesema ndio yatakuwa na athari, asilimia 28 wanasema la, asilimia 10 ni ile inayosema haijui, ambayo inahitaji uhamasisho. Asante sana, endelea kutazama taarifa za KTN News, manake tutaendelea na taarifa zetu za kuanzia saa 1 hadi saa 2, ambapo pia kutakuwa na makala ya Wimbi la Bango. Shukran sana Crispus Yankim ambaye ni mchanganuzi na vile vile mwanahabari, pamoja na Martin Gitonga ambaye ni wakili ambaye yuko kotini kuhakikisha kwamba baadhi ya vipengee katika sheria hii vinarekebishwa. Endelea kutazama KTN News. Mimi ni Lofty Matambo.